بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tukiendelea katika risala hii mudhakiratu ta'lim al-lughati al-arabiyya lighairi natiqina biha, leo tukiwa katika karatasi ya 66 Al-Qudus, anaelezea masala ya Al-Qudus, Palestine huko ambao Masjid al-Aqsa. Qala Allah Ta'ala, amesema Allah aliyekuwa ametukuka, Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. Subhana alladhi, kutakasika na makosa ni kwa yule ambaye asra bi'abdihi, alimpeleka mja wake safari ya usiku, lailan, wakati wa usiku, min almasjid alharam, kutoka katika almasjid alharam ambako ni Makka, ila almasjid alaqsa, kuelekea msikiti wa mbali ambao ni Palestine, alladhi, msikiti ambao barakna haulahu, tumeubariki pembezoni mwake, linuriyahu, kwa ajili tumuoneshe yeye, min ayatina, miongoni tu mwa ishara zetu, alama zetu, innahu, hakika Allah, huwa as-sami'ul basir, ni mwingi wa kusikia na ni mwingi wa kuona. Al-Qudus, Qudus madinatun muqaddasatun fi Palestine, ni mji ambao umetakasika, umetakaswa katika nchi ya Palestine, Palestina kwa lugha ya Kilatini. Fiha al-Masjid al-Aqsa, ndani ya mji huu ndani yake mna msikiti ambao unaitwa al-Masjid al-Aqsa, alladhi, msikiti ambao barakallahu hawlahu, Allah ameubariki pembezoni mwake. Wal-Qudus, na Qudus aula al-qiblatayn, ameandika hivyo lakini Allahu alam, na hisi itakuwa awwalul qiblatayn, ni moja, yani ndio kibla cha mwanzo katika vile vibla viwili. Kibla cha mwanzo ni hii, Waislamu wakielekea wapi? Palestina, Baitul Maqdis, kisha baadaye wakaja kuelekea Al-Kaaba, Makkah. Kwao ni kibla cha mwanzo. Wa masjiduha, na msikiti wake, thalithul haramain, ni haram ya tatu, manake ni ya tatu baada zile haram mbili ambao ni al-haram al-makki na al-haram al-madani. Baada zile mbili, hii ni ya tatu kwa utukufu. Ilaihi usri an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, katika msikiti huu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipandishwa mbinguni. Wa minhu man usriya, manake alipelekwa safari ya usiku kutoka Makka kuelekea Madina, kutoka Makka kuelekea mpaka hii Baitul Maqdis Palestine. Wa minhu, na kutokea hapo, urija bihi, alipandishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ila samawati al-ula, mpaka katika mbingu za juu. Wal Masjidul Aqsa, na msikiti wa mbali, yuhitu bihi suwarun adhim, unazungukwa na suwarun adhim, na nguzo kubwa, unazungukwa pembezoni mwake na nguzo kubwa. Ya dhammu, katika hizo nguzo kubwa zinazozunguka Masjidi al-Aqsa, ya dhammu Masjid as-Sakhra, inakusanya Inaokusana msikiti mmoja unaitwa Masjid as-Sakhra, na Sakhra maana yake ni jiwe, lakini ndio unavyoitwa. Wa hiya tilka as-sakhra, na hilo ndio lile jiwe ambalo allati ambalo urija bin nabii sallallahu alaihi wasallam, aliyopelekwa nalo Mtume sallallahu alaihi wasallam kuanzia hapo pelekwa mbinguni sallallahu alaihi wasallam, min fawqiha, juu yake, ila samaa, mpaka katika mbingu, lailatul Isra wal Miraj, katika ule usiku wa Isra na Miraj, kwa sababu al-Isra ni safari ambayo ni kutoka katika al-Masjid al-Haram Makka mpaka hapo al-Masjid al-Aqsa ambayo ni Palestine, Baitul Maqdis. وقد فتح المسلمون القدس في عهد عمر بن الخطاب, na kwa hakika waliifungua Waislamu wakaifanyia fathu hii Al-Quds Baitul Maqdis, waliifungua wakati wa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, ambapo ilikuwa ni sanata 16 Hijiria, mwaka 16 Hijiria ndio ilipofanyiwa fathu. Waadhana lis-salati fi masjidiha Bilal ibn Rabah, na aliadhini kwa ajili ya sala katika msikiti wake ambaye ni Bilal ibn Rabah radhiyallahu anhu. Wa salla Umar bil muslimin fihi, na Umar radhiyallahu anhu akawasalisha Waislamu katika msikiti huo. Wa min dhalika alhin, na kutokea hapo asbahat, ikawa ni himayatu Bait al-Maqdis, yani ile himaya na ule, yani kuwa katika himaya, maana katika ulinzi na kuwa chini hiyo Bait Maqdis katika himaya, lizaman ala almuslimin, imelazimiana na Waislamu, ikawekwa chini ya himaya ya Waislamu Baitul Maqdis kuanzia wakati huo. Kisha akasema Allahu al-Khaliqu jalla jalaluhu, Allah ndio muumbaji, jalla jalaluhu, kutakasika ni kwake, utukufu wake. Hapa kaika mashairi akasema man anzala al-amtara wa fajjara al-anhara wa anbata al-azhara tazkhrufu al-jibal dhaka al-azim fi ula man abda'a al-kawna siwa. Man anzala al-amtar, ni nani aliyeteremsha mvua? Al-amtar jamu ya matar. Wafajjara al-anhar, na akapasua mito, manake ile njia zile za mito. Na haya maneno yote yatatolea ufafanuzi kwa mbele katika jadwali. Wa ambata al-azhar, na akaotesha, akatoa yale maua katika miti. Kisha akasema tazkharafa aljibal, akaipamba ile milima kama alivyoelezea katika jadwali huko, manake aitazayana ni ile kuipamba. Dhaka alazim fi ula, huyo dhaka ai manake dhalika, huyo alazim ni mtukufu ambaye ni Allah, fi ula, ambaye ametukuka yuko juu. Man abdaa alkauna siwahu, ni nani ambaye ameanzisha ulimwengu kama sio yeye? Abda ni ile kuanzisha. Man yubdi' alkhalq, nani anaanzisha kuumba? Badi'u samawati wal ard, yeye Allah ndio mwanzilishi wa mbingu na ardhi. Man zayyana as-samaa, nani aliyepamba mbingu? Wajammala al-fadaa, na akalifanya zuri lile anga lake, anga ya juu ndio al-fadhaa, ni ile anga ya juu, akaifanya mzuri ile anga. Wa arsama ad-diya, na wa arsala ad-diya, na akatuma ad-diya mwangaza. Liyursama adh-dhilal, kwa ajili ili achore kivuli. Allah akatoa mwangaza kisha akachora kivuli, kwa sababu bila mwangaza kivuli kisingepatikana. Ndio adh-dhilal, jamu ya dhillu, kivuli. Dhaka al-azim fi ula, huyo ndio Allah ambaye ni mtukufu, fi ula, aliyoko juu. Man abdaa al-kauna siwa, ni nani ambaye ameanzisha ulimwengu asikuwa yeye? Man antaqa al-lisana, ni nani aliyeusemesha ulimi? Wa asmaa al-adhana, Na akasikilizisha adhana. Wa allama al-insana, na akamfunza mwanadamu mtu. Wa abdaa aljimal, na abda maana yake ndio hiyo, akaanzisha ile aljimal, uzuri. Abda akaanzisha ule uzuri. Dhaka alazim fi ula man abdaa alkauna siwa. Man yanshuru as-sabah, man yanshuru as-sabahan, ni nani yani itawanya ile asubuhi katika ulimwengu. Wa yursilu riyaha, na akatuma upepo ni nani? Wa yumli albitaha, yumli maana yake ni ile kujaza, akaijaza ile albitah maana yake ni ardhi tambarare au ardhi pana, akaijaza Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yurziqu alhalala, na akaruzuku halali. Dhaka alazim fi ula man abdaa alkauna siwa, yeye ndio Allah subhanahu wa ta'ala mwenye kuwafanya yote. Kisha akasema maana alkalimat, maana maneno. Alkalima maanaha, kalima maana yake. Alamtar ni jamu ya matar, jamu ya matarin ni wingi wa mvua. Alanhar ni jamu ya nahrin, wingi wa mito. Kisha tazkharafa maana yake tazayyana, sawa, tazayyana. Tazayyana taqul zakhrafa Allahu as-samaa bin-nujumi, Allah amepamba, ndo tazayyana maana yake ni ile kupamba, amepamba Allah mbingu kwa nyota. Washamsi, na akaipamba tena mbingu kwa jua, walqamar, na mwezi. Kisha akasema dhaka maana yake dhalik, ni au dhalik. Ala maana yake ni ile rifa, ile Allah kwa juu kutukuka. Abdaa yubdi'u ibda'an, maana yake ay taqul, nasema abdaa Allahu alkauna, Allah ay anshaaha, ameanzisha ulimwengu ala ghairi mithalin sabiqin, pasina na mfano uliotangulia. Ndio maana albid'a kilugha ni kuanzisha. Ad-diya maana yake an-nur, ni nuru. Dhilal maana yake jamu ya dhillin, ni wingi wa kivuli. Taqulu, unasema jalastu tahta dhilli shajarati, nimeketi chini ya kivuli cha mjiti. Ar-riyah ni jamu ya rihin, upepo. Kisha juu tena wakasema alkalimatu maanaha, neno maana yake. Fajjara al-anhar maana yake ay haffara laha tariqan, ile haffara laha ameichimbia laha hiyo mito, tariqa, njia, kaifanyia njia. Ambata maana yake taqul ambata Allahu al-azhar, ndio hiyo ni kuotesha yayo maua. Al-azim maana yake al-kabir, mkubwa. Al-kaunu maana yake ad-dunya, ulimwengu, dunia. Rasama maana yake ai sawara, ni ile kuchora. Al-bitah maana yake al-ardu al-wasi'a, ardhi tambarare pana. Kwa maneno yote akatolea maana yake. Rihlatun ila ar-rif, safari kuelekea shamba. A'lana mahdu at-tarbiyati al-islamiyya an rihlatin ila ar-rif, ilitangaza college, chuo cha at-tarbiyatu islamia kuelekea safari, kuhusiana na safari ya kuelekea shamba. Na kama ya maelezo wanaelekea wapi? Makangale. Fasharaka adadun kabirun min at-tullab, wakashiriki katika safari hii idadi kubwa katika wanafunzi. Wakanat ar-rihlatu yawm al-ahad, na ilikuwa safari ni siku ya Jumapili. Fajaat as-siyaratu sabahan, ikaja gari asubuhi. Warakiba at-tullabu al-musharikuna fi ar-rihlati, wakapanda wanafunzi ambao wenye kushirikiana katika safari. Wa fi athnai ar-rihlati, na katikati ya safari, fi tariqi ila ar-rif, kuelekea njia ya kuelekea shamba. Raa tullabu, waliona wanafunzi mazaria kathira, yani mashamba mengi, jamu ya mazra, mazari, jamu ya mazra. Walamma wasalna istarahna, wakati tulipofika tulipumzika, saatan, isali moja, fi baiti dhuyuf, katika nyumba za wageni, alladhi, nyumba ambayo istajarahu almahd, Ilikodiwa na Almahdu, Mahdi ndio ilikodi hiyo nyumba. Thumma intaqalna ila shati albahr, kisha tukagura tukaondoka mpaka tukaelekea katika ufukwe wa bahari, ndio shati. Shati ni ufukwe, ufukwe wa baharini. Wa huna, na hapa kuanzia hapa, tafarraqa tullab, wanafunzi wakajichawanya wakachawanyika, ila amakini shatta, kuelekea katika sehemu tofauti tofauti. Wadhalla tullabu, wakawa wanafunzi, yamshuna, wanatembea, hinan, wakati fulani, wayastarihuna hinan akhar, na ikawa wanapumzika muda fulani, muda mwingine wanatembea, muda mwingine wanapumzika. Itakuwa ni katika nini? Ufukwe wa mawimbi Makangale. Walamma hana waqtu dhuhur, na wakati tulipofika wakati wa dhuhuri, dhahabna ila almasjidi alladhi, tulienda katika msikiti ambao kana qariban, ulikuwa karibu, min ash-shati'i, pembezoni mwa hiyo ufukwe, lisalati dhuhuri, kwa ajili ya kusali sala dhuhuri. Wa baada salati, na baada ya sala, raja'na ila albayti, tulirejea wapi? Nyumbani. Watanawalna at'am, na tukala chakula. Thumma qilna, kisha tukalala usingizi wa kailula. Ila saati rabi'ati asran, mpaka saa 10 la asiri, kwa sababu Kiarabu saa zile kama Kizungu, kwa arabia ni 4, manake ni 10. Fasallaina al-asr, tukasali swala la asiri. Wa ba'da salati, na baada sala, dhahabna ila mal'abin, tukaenda ila mal'abi kurrati alqadam, tukaenda katika mal'ab, yani ni sehemu ya kuchezea, sehemu ya mchezo, kwa ajili ya kuchezea, sehemu ya kuchezea mpira wa miguu, tukaenda. Walaiba tullabu, na wanafunzi wakacheza, ma ahli alqaryati, pamoja na watu wa kile kijiji. Mubarata wuddiya, maana yake mubarata wuddiya, mechi ndio mubarat. Mubarak ni mechi katika lugha ya Kiarabu. Kwa wuddiya, mechi ya kirafiki. Kwa tukacheza mechi ya kirafiki, tukacheza mubaratan wuddiya, tukacheza mechi ya kirafiki, kwa sababu wuddiya min alwud, yani mapenzi, kwa mechi ya kirafiki, friend match. Wahina, na kuanzia wakati huo, malati shamsu, jua likapo, yani likamili, lilghurubi, kwa ajili ya kuzama. Sallaina almaghrib, kisha tukasali swala magharibi. Thumma rakibna siyarati, kisha tukapanda gari. Aidina, hali ya kuwa ni wenye kurejea. Masrurina, hali ya kuwa ni wenye furaha. Ila almadinati, mpaka mjini. Baada an qadaina, baada ya kumalizia, yauman, siku ambayo mumattian, ilikuwa ni siku ya furaha na siku ya starehe, ndio tukarudi. Fihi lana ajmalu dhikrayati, fihi, ndani ya siku hiyo, lana, ilikuwa tuna sisi ajmal dhikrayat, maana yake tuna makumbusho mazuri, ndio dhikrayat, yani makumbukumbu nzuri, maana yake ni yale mambo adhikr, dhikra ni mambo ambayo mtu ameyafanya katika asiba, katika utoto, kisha baadaye akawa ni kumbukumbu yake katika maisha yake, yako katika akili yake. Kwa tuna kumbukumbu mzuri, haqqan, kihaki tuna kumbukumbu mzuri. Inna Makangali, hakika ya Makangale. Makangale ambao ni kijiji kiko wapi? Kiko katika wilaya ya Micheweni, mkoa wa Kaskazini. Wapi huko? Ni shehia ya Makangale, sio? Maeneo ya Vumawimbi, wana shehia yao huko Vumawimbi katika rasi Mkumbu, maeneo ya kuelekea wapi huko? Karibu ya Kenya. Kigomasha? Rasi Kigomasha ambao ni mwanzo wa kisiwa karibu na Shimoni huko maeneo ya Kenya, ndio iliyoko nini, iko hii shati beach, mfuko mzuri sana, shatiun jamilun jiddan, ambao kwa Pemba nzima hakuna unaoingia, sio? Ndio ufukwe wa Pemba nzima, ndio ufukwe mzuri.
Wasema la nadhira lahu, hauna mfano Pemba mzima ufukwe huo, bahari zote za Pemba mzima, huo ndio ufukwe mzuri zaidi, ajmal shati kwa maeneo ya huko. Barakallahu fikum. Kwa wasema hakika Makangale qaryatun jamila, ni kijiji kitongoji kizuri. Walaysa min man raa kaman sami'a, na wala si kama aliona kama alisikia. Kwa bora zaidi nenda kaone, fanya safari uende ukatazame. Walaysa man raa kaman sami'a, si kama mfano aliyeona ni sawa sawa na alisikia. Alhiwar, mazungumzo yani. Kaifa, anauliza shehe, kaifa qadaita alutla, vipi yani ulimaliza utla yako? Yani utla maana yake ni likizo. Vipi ulimaliza likizo yako? Yusuf na Salman asema assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaifa halu al-usrati, vipi hali ya familia? Salman asema alhamdulillah. Yusuf ame aina kunta fil utla, ulikuwa wapi katika likizo? Salman akamwambia qadaitu utlati, nilimalizia utla yangu, likizo yangu, fi Dar es Salaam, Dar es Salaam. Safartu ma usrati, nilisafiri pamoja na familia yangu, liziarati baadhi al-aqraba, liziarati kwa ajili ya kuzuru, kuwatembelea baadhi al-aqraba, baadhi ya watu wangu wa karibu. Yusuf akamwambia kaifa mandharu Dar es Salaam ya Salman, vipi mandhari ya Dar es Salaam ewe Salman, ewe Salman, vipi mandhari yake? Salman akamwambia mandharuha jamilun jiddan, mandhari yake ni mzuri sana. Walaysa man raa kama sami'a, na wala si kama aliona kama aliyesikia. Kwa hiyo nenda nayo kaone Dar es Salaam, ambayo ni Dar es Salaam, asimatu Tanzania, ndio mji mkuu wa Tanzania. Asima ni mji mkuu. Fafiha ash-shawari' alwasi'a, ndani yake katika mji huo kuna barabara nyingi. Pia ash-shawari' bi maana ya mitaa, kuna ile mitaa mingi, lakini hapa inahisi inakusudia barabara. Wal mabani al-aliya, kadhalika kuna al-mabani, yale majengo al-aliya ya juu, magorofa. Yusuf akamwambia sifili ya Salman, tusifie sisi, tutajie, yani tuelezee sisi ya Salman. Akamuuliza fahal zurta ba'd al-amakin al-muhimma, je, hivi ulizuru baadhi ya sehemu muhimu? Salman akamwambia naam ya akhi Yusuf, ndio nilizuru ndugu yangu Yusuf. Zurna fi Kigamboni, tulizuru wapi? Kigamboni, Kigamboni. Washahidna, Kigamboni pia ni mji uko wapi? Kwa Dar es Salaam, ambao uko pale Custom, ukiuangalia unauona, na kuna daraja siku hizi. Washahidna, na tukashuhudia sufna, masafina kathira mingi, fil mina, almina ni bandarini, tukashuhudia masafina mingi bandarini, almina bandarini. Thumma dhahabna ila shati albahr, kisha tukaenda mpaka katika ufukwe wa baharini. Inda alfanadiq aljamila, fanadiq ni jamu ya funduq, hoteli. Kwa tukaenda mpaka katika hoteli, wingi wa hoteli, yani tukaenda katika hoteli ambazo ni mzuri. Faakalna, tukala, hunaka huko, watamatta'na, na tukastarehe. Waqad zurna, na kadhalika tumezuru baadhi hadaiqi alhayawan, baadhi ya bustani za wanyama, wanaita garden, sio kama zile, yani kwenda katika sehemu ambazo kuna wanyama, hadaiq jamu ya hadiqa. Faraaina anwa'an kathira, tukaona aina nyingi min alhayawanat, ya wanyama, watuyur, na ndege, alajiba, ndege na wanyama wa ajabu kabisa tukaona. Yusuf akamwambia masha Allah, masha Allah, laqad istafadta kathiran fi ziyaratika, au laqad istafadtu, kwa hakika mimi nimefaidi kathira sana, nimepata faida sana fi ziyaratika, katika ziara yako hiyo, kwa kunielezea.
Wa ana, na mimi, insha Allah, na mimi Allah akitaka, saazuruha, nitafanya ziara katika mji huo, fil utlati alqadima, katika likizo inayokuja, liushahidaha bi ummi ainai, kwa ajili nishuhudie kwa macho yangu haya. Ndio maana ummi ainai, macho yangu. Satatamatta'u insha Allah biziyaratiha, kwa hakika wallahi, na hapa na Allah utastarehe Allah akitaka katika ziara ya mji huu wa Dar es Salaam. Yusuf akamwambia shukran, basi shukran, nakushukuru sana. Naltaqi ghadan, tutakutana kesho, fil mahdi, katika chuo college, insha Allah, Allah akitaka, ila liqa, mpaka kukutana, tutakutana, ila liqa, tutakutana mpaka kuonana. Salman akamwambia afwan, samahani akhi Yusuf, Yusuf, ni kama ihtiram, kumfanyia heshima. Maa salama, tutaonana kwa heri, ndio maana yake maa salama, kwa heri. Na hapo itakuwa ndio mwisho, na sisi tutafikia hapo hapo inshallah, tutakuendelea katika ad-darsu ath-thalitha ashara. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.